Ndoto 15 zinazoashiria kuwa utabarikiwa sana na utakuwa mtu mkuu. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ndoto 15 ambazo ukiziota basi unatakiwa utambue kuwa zinaashiria utabarikiwa sana na utakuwa mtu mkuu. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni ndoto zipi ambazo zinaashiria ukuu? Leo nimekuandalia ndoto hizi 15. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu, ndoto ni kiwango kikubwa cha mafunuo, na ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu wake. Ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Matendo, tunamwona Mungu anazungumza na watumishi wake kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuzungumza kwa njia ya ndoto. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanashindwa kutambua au wanashindwa kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa kwa njia ya ndoto. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia atoke kwa ndugu zake na jamaa zake. Mungu hapa utaona alimtokea Ibrahimu, ilikuwa ni live. Ibrahimu alisikia sauti moja kwa moja. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza na kuendelea, utaona neno la Mungu lasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Unaweza kuona hapa Ibrahimu, Mungu alimtokea Ibrahimu moja kwa moja. Hapa Mungu hakumtokea Ibrahimu kwenye ndoto. Lakini Ibrahimu, nini tunajifunza? Ibrahimu alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, alikuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa kwanza na kuendelea, unaanza kuona hapa Mungu anamtokea Ibrahimu na kuanza kuzungumza naye kile alichokizungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa kwanza imeandikwa, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu. Umeona, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, maana yake katika usingizi, katika ndoto, likinena, usiogope Abrahamu, mimi ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Umeona hapa Mungu anamtokea Ibrahimu katika njozi. Ibrahimu alikuwa amelala, anamtokea. Ibrahimu anaanza kumwambia Mungu, ulivyokuwa unaniita mara ya kwanza uliniambia utanibariki, utabariki uzao, lakini mbona hapa mimi sina hata mtoto atakayenirithi? Mungu hapa anaanza kumwambia, mtazama, ilikuwa ni katika ndoto. Kwa hiyo Mungu huwa anazungumza kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza akazungumza kwa njia ya ndoto, anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa Mungu amekuwa akizungumza na wao, lakini wao hawatambui. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia kwenye agano kupitia ndoto. Jambo la msingi la kulifahamu, mtu anaweza akaingia pia kwenye agano kupitia ndoto. Na Mungu siku zote huwa anazungumza kwa njia ya ndoto, kama alivyosema Mungu huwa anazungumza kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza kupatia maelekezo ya msingi kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ni muhimu kujua ndoto ambayo unaiota inakuwa inaashiria vitu gani. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo tunajifunza Mungu huwa ana uwezo wa kuzungumza kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huwa anazungumza. Kabla hatujakwenda kuziangalia ndoto hizi 15 ambazo zinaashiria kuwa utabarikiwa sana na utakuwa mtu mkuu, ningependa kukumbusha Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi sana kujifunza. Tuende moja kwa moja tukaangalie ndoto 15 ambazo zinaashiria kuwa utabarikiwa sana na utakuwa mtu mkuu. Ndoto ya kwanza, kujiona unapaa ndotoni. Ndoto hii ukijiona unapaa ndotoni huwa inaashiria unazo nguvu za kiroho. Lakini pia ndoto hii inaashiria uhuru. Ukijiona unapaa sana, unapaa, unajiona unapaa ndotoni, ndoto hii inaashiria uhuru. Lakini pia ndoto hii ya ukijiona unapaa, unakuta mwingine sengine anaota anakimbizwa, lakini anajiona anapaa, anaelea angani, anapaa, anawaacha maadui zake. Ndoto hii pia inaashiria kuwa utafanikiwa. Ukijiona unapaa. Kwa hiyo ndoto hii inaweza kaashiria kuwa unazo nguvu za kiroho, inaashiria uhuru, lakini ndoto hii pia inaashiria kuwa utafanikiwa. Lakini ndoto ya pili, kujiona unapanda mlima na kufika kileleni. Ukijiona ndotoni unapanda mlima na kufika kileleni, yaani unajiona ndotoni unapanda mlima mrefu, lakini unajiona unapanda mpaka unafika kule at the top of the mountain, unafika kule kileleni kwenye kilele cha mlima. Ndoto hii inaashiria ushindi na mafanikio makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unapanda mlima na unapanda ule mlima mpaka unafika kule kileleni, ndoto hii inaashiria mafanikio katika maisha yako, mafanikio katika jambo unalofanya. Kwa hiyo ndoto hii inaashiria utafanikiwa sana na utabarikiwa sana. Lakini ndoto ya tatu, ukijiona ndotoni watu wanakushangilia, ukajiona ndotoni watu wanakushangilia, watu wanakupigia makofi, ndoto hii inaashiria kibali kwenye maisha yako na kufanikiwa. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii ukaona watu wanakushangilia, unaona watu ndotoni wanakupigia makofi, unaona watu ndotoni wanakushangilia, wanalitaja jina lako, wanapiga makofi, wanakushangilia, ndoto hii inaashiria kibali katika maisha yako na kufanikiwa. Kwa ukiota ndoto namna hii inaashiria kibali katika maisha yako na kufanikiwa. Lakini pia ndoto hii inaashiria umefika wakati wa kuinuliwa kwako na kubarikiwa. Ukiota ndoto ukajiona watu wanakushangilia, wanakupigia makofi, wanashangilia, wanapiga kelele kwa ajili yako, ndoto hii inaashiria umefika wakati wa kuinuliwa kwako na kubarikiwa kwako. Lakini ndoto nyingine, ndoto ya nne, kujiona unaokota hela nyingi barabarani. Hii ndoto asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota lakini hawatambui ndoto hii huwa inaashiria vitu gani. Ukijiona unaokota hela nyingi barabarani, ndoto hii inaashiria utafanikiwa. Jambo la ajabu kwenye maisha yako, utafanikisha jambo la ajabu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unaokota hela nyingi barabarani, unakuta mtu anatembea anaona hapa 10,000 anaokota, anatembea anaona noti anaokota, anaokota, yani akaja anatembea anajiona anaokota hela, anaokota hela, maana yake kuna milango itafunguka kwenye maisha yako, kuna fursa zitafunguka kwenye maisha yako. Ndoto hii inaashiria utafanikisha jambo la ajabu kwenye maisha yako, utafanikisha mipango yako, utafanikiwa. Ndoto hii inaashiria hivyo. Lakini pia ndoto ya tano, kujiona umepata kitu cha thamani sana ndotoni. Umeokota hazina, umeokota kitu cha thamani sana, umeokota jiwe la thamani sana. Unajiona unatembea ndotoni, unaona kitu cha thamani, unaokota kitu cha thamani sana. Umeokota jiwe, umeokota dhahabu, umeokota almasi, ukajiona umeokota kitu cha thamani sana. Ndoto hii inaashiria Mungu atakufanikisha sana. Mungu atafanikisha sana kimaisha, atakufanikisha sana kimaisha. Kwa hiyo ndoto hii ukiota umeokota kitu cha thamani, ndoto hii inaashiria Mungu atakufanikisha sana kimaisha. Lakini ndoto ya sita, kujiona umekaa kwenye kiti cha enzi, yaani ukajiona umekaa kwenye kiti cha kifahari, kiti kizuri, umekaa kwenye kiti kizuri, umejiona ndotoni umekaa kwenye kiti kizuri, yaani mpaka unakishangaa kile kiti kizuri. Ndoto hii inaashiria kufanikiwa. Ndoto hii inaashiria ukuu kwenye maisha yako, kufanikiwa inaashiria ukuu. Lakini pia ndoto hii inaashiria nguvu ya ushawishi. Ndoto hii pia inaashiria kutambuliwa kwa viongozi wako au mafanikio yako. Inaashiria kutambuliwa. Ndoto hii maana yake inaashiria kibali, utafanikiwa kabisa na utafika mbali sana. Lakini ndoto nyingine ya saba, ukiota ndoto unavikwa taji.
Kuota ndoto unavikwa taji. Ndoto hii inaashiria vitu vizuri sana kwenye maisha yako vitakupata. Lakini pia ndoto hii inaashiria utafanikiwa na kubarikiwa sana. Kwa ukiona unavikwa taji, ndoto hii inaashiria vitu vizuri sana vinakuja kwenye maisha yako. Vitu vizuri vitakupata. Ndoto hii inaashiria utafanikiwa na kubarikiwa sana. Lakini tafsiri nyingine ya nane, ukiona umati wa watu unakusanyika kwa ajili ya kusikiliza wewe au kukufuata wewe. Yaani ukaona kwenye ndoto ukaona kuna umati mkubwa sana wa watu unakusanyika kwa ajili yako, wanakusanyika kwa ajili ya kuja kusikiliza wewe. Ndoto hii inaashiria kuna nguvu kubwa ya ushawishi iliyomo ndani yako. Yaani ukijiona ndotoni watu wengi wanakuja kusikiliza, watu wengi wanakusanyika kwa ajili yako, watu wengi wanakusanyika wanakufuata ili wakusikilize. Ndoto hii inaashiria kuna nguvu kubwa ya ushawishi iliyo ndani yako. Lakini pia ndoto hii inaashiria roho ya uongozi imo ndani mwako. Ukiona ndoto ya namna hii inaashiria kuna roho ya uongozi ambayo ipo ndani mwako. Lakini ndoto hii inaashiria utafanikiwa sana. Ukiota ndoto namna hii tambua kuwa utafanikiwa sana. Lakini ndoto ya tisa, ukiona njia iliyo safi mbele yako, ukiona unatembea kwenye barabara nzuri, ukajiona unatembea kwenye barabara nzuri kabisa, ndoto hii inaashiria kuna fursa mbele yako utazifanikisha. Kuna fursa mbele yako utafanikisha, kuna vitu utavifanikisha kabisa. Lakini ndoto nyingine, ndoto ya 10, ukiota umeshinda mchezo wote ndotoni. Yaani ukajiona labda ndotoni unacheza mchezo fulani na katika mchezo huo ukajiona umeshinda. Ukiona umeshinda mchezo wote ndotoni, yamkini ni mpira, ukajiona labda unacheza mpira unafunga magoli, unaota unacheza mpira unafunga magoli. Ndoto hii inaashiria ndoto hii inaashiria utafanikiwa kwenye maisha yako. Lakini ndoto hii inaashiria kuna baraka zinakuja, utafanikiwa, Mungu atakuinua sana, kuna malengo utayatimiza. Ndoto nyingine, ndoto ya 11, kujiona unatembea karibu na maji yaliyotulia. Ndoto hii pia inaashiria kuwa utafanikiwa. Ukijiona unatembea ndotoni karibu na maji, lakini yale maji yako yametulia, uko kwenye sehemu unakuta kuna maji lakini yale maji yametulia. Ndoto hii inaashiria pia utafanikiwa. Lakini pia ndoto nyingine, ukiota ndoto unavuna matunda yaliyoiva. Ndoto hii inaashiria baraka zako ziko njiani, jiandae kwa ajili ya kufanikiwa na kubarikiwa. Lakini ndoto nyingine, ukiona ndotoni mvua inakunyeshea, ukiota ndotoni ukajiona mvua inakunyeshea, ndoto hii inaashiria kuwa utafanikiwa. Lakini ndoto nyingine, ukijiona unaendesha gari la kifahari, ukajiona ndotoni unaendesha gari la kifahari, ndoto hii pia inaashiria kuwa utafanikiwa. Lakini ndoto nyingine, ukijiona uko kwenye nyumba ya kifahari, ukajiona umekaa kwenye nyumba ya kifahari, nyumba nzuri, hata mwenyewe hujawahi kuiona, hii ndoto hii inaashiria kuwa utafanikiwa kabisa kwenye maisha yako, utafanikiwa kabisa kwenye maisha yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe ili uendelee kujifunza vitu vingi sana. Kuna mambo mazuri yanakuja, kaa hapo hapo, endelea kufuatilia mafundisho yetu, kuna vitu vingi vya kujifunza. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.